Muda wa machafuko, machafuko.
Ni Milioni za kichwa.
Ndio kichwa, Za kichwa.
Milioni kichwa.
Ndio
Wewe kijana.
Naam. Sioni hapa bakuli za unga, sioni ziko wapi?
Bakuli za unga?
Eh.
Ziko hapo chini hapo.
Ah, sasa tuone hivi hapa.
Eh.
Maji siyaoni yameisha au?
Maji bosi. Jana unipa 50,000 jana nimeagiza mjini.
Unaweza mjini?
Eh.
Kwa mzigo bado hujafika.
Mzigo bado. Maana yenyewe boda boda. Kama dakika kama nusu saa hivi.
Wapo umesema umeagiza maji. Sioni soda hapa hivi.
Bosi, kama unakumbuka ile 150,000 ambayo nilipatia juzi, ndio nimwagia soda.
Umeagiza soda bado hazijafika. Saidia sigara. Sigara gani unatumia? Sawa. Bisoni. Na shilingi ngapi? 300. Ingie. Karibu tena. Asante.
Tena karibu. Tuna.
Hapa naona kuna namba 8 hapa, bila kutosha.
Blaza samani.
Mimi. Magurumbata umekuja. Ulikuwa umepotelea wapi kijana wangu? Najua zimekuleta shida.
Blaza. Na shida naye kidogo hapa. Tuongee.
Na shida ya mimi? Basi hamna shida kijana wangu. Nisubiri hapo hivi nimalizie kazi hapa. Alafu nakuja kidogo hapo. Nisubiri hapo hapo. Nasikia kijana? Natakiwa uhudumie wateja vizuri. Na huo mzigo ulioagiza natakiwa umpigie boda boda waishe huo mzigo. Maana kuna wateja hapo wanaohitaji. Natakiwa umakini. Unaona hizi ngazi hizi? Natakiwa mzigo ujae. Sasa unanielewa? Kwa hiyo natakiwa uwe makini. Changamoto yote ikitokea natakiwa unitaarifu. Sawa kijana wangu, endelea na kazi.
Sawa bosi, changamoto yote ikitokea nitakupigia simu.
Hamna shida kijana wangu.
Haya bosi, tuko pamoja bosi.
Haya sawa, nitakuwa makini tu.
Haya.
Magurumbata.
Niambie kijana. Kijana wangu. Karibu tukaa hapa kijana wangu, nielezee hizo shida zako. Najua zimekuleta shida hapa. Brother vipi? Upo? Niambie.
Blaza, samani.
Bila samani kijana wangu.
Na shida.
Shida gani?
Unajua kazi zetu hizi za machimboni. Nimekaisha jana jualani na chimba natafuta hela. Lakini sijapata hata ile buku ya kula. Sijara tangia jana. Nilikuwa naomba angalau ungekuwa na buku ungenisaidia. Samahani lakini.
Wewe maskini, mnapoona tabia anakuja, mnaanza kuombaomba, kuombaomba. Mkiambiwa mtafute kazi zingine za kuwaingisha hela. Hiyo sio shida hiyo buku uliyoomba. Nilikuwa na 300,000 hapa, lakini nimekutana na kademu kakali pale, ameniomba hiyo 300,000. Kwa hiyo mimi hapa hela nilionao shilingi 300,000, nitatoka hapa kwenda kumpelekea nani? Huyo demu aliyoniomba. Lakini hiyo 300,000 ingekuwa inazidi hata shilingi 100 hii, shilingi 100 ningekutolea nikakupa, lakini saizi nina 300,000 mfukoni.
Kwa hiyo natakiwa nimpelekee demu leo niombe hiyo 300,000. Lakini kama shida ni chakula unataka kula na unasema una njaa, unisubiri nimalizie mahesabu yangu hapa hivi, nipige mahesabu nifunge hapa hivi, twende nyumbani wakupikie ule. Lakini kama ulikuwa na shida na buku, basi hamna shida, mimi sina hiyo buku, ufungashe tu virago vyako uondoke. Lakini kama shida na chakula, nisubiri twende nyumbani wakupikie. Tafuta hela kijana. Kama una shida na chakula, nisubiri nimalizie mahesabu hapa twende tukale. Kama una shida na buku, basi ondoka.